Hali ya usalama kwa mkoa wa Tabora inaendelea vizuri. Hata hivyo, kufuatia mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, tuna tukio la kufa maji ambalo limetokea huko maeneo ya kijiji, kata na kitongoji cha Itetemia katika shimo ambalo lilikuwa limejaa maji. Shimo hili lilikuwa limechimbwa kufuatia ujenzi wa choo ambao ulikuwa unatarajiwa kufanyika, na baada ya kujaa maji, watoto wawili ambao walikuwa wanacheza kwenye maeneo hayo walitumbukia kwenye shimo hili na kuzidiwa na maji. Watoto hawa waliokolewa wakiwa hai, hata hivyo wakiwa wamekunywa maji mengi na kupelekwa hospitali na baadaye walifariki dunia. Wametambulika kwa majina ya Rashidi Hamisi mwenye umri wa miaka 3 pamoja na Sada Juma mwenye umri wa mwaka 1.5, ambao watoto hao wote ni wa mzazi mmoja, ni ndugu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wazazi na wananchi wa Tabora kuchukua tahadhari kufuatia kipindi hiki cha mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali, kwani maeneo yanayojaa maji watoto wamezoea kucheza, inawezekana maji yakawa yamekuwa mengi kuliko uwezo wao na pengine kupelekea madhara kama ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo sisi wenyewe tuchukue tahadhari, lakini wazazi wachukue tahadhari pia kwa watoto wao ili kuepuka madhara kama haya ambayo yamejitokeza.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.